إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى: وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها، قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون. قال العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى: وإذا اعتبرت فساد الأولاد رأيت عامته من قبل الآباء. عباد الله، tulitaja faida katika jumaa iliyopita inayopatikana katika aya hii ya suratul A'raf. Allah subhanahu wa ta'ala asema kuhusu washirikina wa Kiquraish: wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha. Na wanapofanya uchafu wa kutufu katika Al-Kaaba wakiwa uchi waume kwa wake, wanapoulizwa husema tuliwapata baba zetu katika hali kama hii, wakifanya ibada zao namna hii, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ibada hii tuifanye kwa namna hii. Akawarudi kwa kusema subhanahu wa ta'ala: qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Waambie ewe Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala haamrishi uchafu. Vipi mnamsemezea Allah subhanahu wa ta'ala msiokuwa na ilmu nayo? Hakukataa kuwa ndivyo walivyowapata baba zao. Kile alichokikataa Allah subhanahu wa ta'ala katika hoja zao hizi mbili ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala jambo kama lile hakuamrisha bali amelikataza. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala asema, wa idha i'tabarta fasad al-awlad, lau kama utatizama watoto wanavyoharibika na ufisadi unaopatikana kwa watoto. Qala rahimahullahu ta'ala, wajadta 'ammatahu min qibali al-aba, utapata zaidi ufisadi watokamana katika upande wa wazazi. Na haya tuliyataja katika juma iliyopita. Ibadallah, pamoja na kuwa mzazi Aweza kuwa ni sababu kubwa ya huyu mtoto kuharibika, haijakuwa ndiyo sababu ya yule mtoto kumuasi mzazi wake na kuwa eti akaichukulia ni sababu ataisema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nimemuasi mzazi wangu kwa sababu alinilea katika malezi yasiyokuwa mazuri. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. Allah subhanahu wa ta'ala amemuhusia huyu mwanadamu kumfanyia wema mzazi wake vile atakavyokuwa yule mzazi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Tizama katika hii aya, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza ya kuwa yule mzazi akiwa ni mushrik, mbali ya kuwa ni mushrik, mzazi kama yule akawa ni mwenye kufanya bidii katika kumuingiza mtoto wake kwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema fala tuti'huma, usiwatii wazazi wako katika jambo hilo, wasahibhuma fi dunya ma'rufa, lakini utangamane nao kwa wema katika hii dunia na uwafanyie wema wazazi wako. Kwa hivyo haijakuwa sababu kuwa upungufu wa wazazi katika kulea watoto wao kuwa wale watoto wawe ni waasi kwa wazazi wao. Ibadallah, katika makosa ambayo wengi katika wazazi huyafanya kwa watoto wao, adh-dhulm wa adamu al-adl baina al-awlad, kufanya dhulma kwa watoto wao na kutofanya uadilifu baina ya watoto wao katika kile wanachokigawanya baina ya watoto wao. Fi hadithi Abi Dharr radhiyallahu anhu fi sahih Muslim أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله سبحانه وتعالى: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Allah subhanahu wa ta'ala sema katika hadith qudsi, enyi waja wangu, hakika mimi nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu na nimeifanya hii dhulma kuwa ni haramu baina yenu, basi msidhulumiane. وفي حديث النعمان بن بشير رضي الله عنه في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha uadilifu katika kila jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na muwe waadilifu baina ya watoto wenu. Hili ni kosa ambalo lau kama mzazi ataingia ndani ya kosa hili, huenda pia ikawa ni sababu kubwa ya kuleta chuki baina ya watoto wake. Wama qissatu Yusuf anna bibaid, na sote twasoma kisa cha Yusuf alayhi salatu wassalam na sababu ya ndugu zake kumuonea hasad Yusuf alayhi salatu wassalam mpaka kufikia yale tunayoyajua aliyoyasimulia Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Ibadallah, katika makosa ambayo baadhi ya wazazi huyafanya kwa watoto wao ni kuwalea watoto katika kuwaogopa watu. Ikafikia hali yule mtoto anapofanya kosa, mzazi akawa amkataza kosa kama lile, lakini kwa njia gani? Kwa kumwambia kuwa mwanangu, tendo kama hili ukilifanya mbele ya watu watakusema. Mwanangu, jambo kama hili ukilifanya ni aibu kwa watu. Ikawa yule mtoto yuwakulia katika hali ya kuwaridhisha watu na kuogopa kuwakosea watu wasije wakamsema vibaya. Ndio wakati ule yule mtoto anapotoka akawa yuko mbali na huyu anayemtizama katika wanadamu, akageuka shetani mkubwa, hakuna kama yeye, kwa sababu pale mahali hakuna anayemjua. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Hii si sifa ya waumini, hii ni sifa ya wanafiki aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa wanapokutana na wale walioamini huwaambia wameamini na udhihirisha iman, lakini wanapokuwa mbali na waumini Huwa wafanya mambo yao ya kishetani, waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala sema wao waona wamuhadaa Allah subhanahu wa ta'ala na walioamini, lakini wajihadaa nafsi yao bila wao kujijua. Tizama Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ausiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ghulam inni muallimuka kalimat ihfaz Allah yahfazka ihfaz Allah tajidhu tujahaka idha sa'alta fas'al Allah wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allah lak ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف. Tizama wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa kijana Ibn Abbas, ahifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala na Allah atamuhifadhi. Ahifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala na daima atamkuta Allah subhanahu wa ta'ala mbele yake katika kila jambo analolifanya. Akimuomba asimuombe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akitaka msaada asitake isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamwambia, jua kijana, lau kama umma wote watakusanyika kwa ajili ya kukunufaisha wewe, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiandika ndiyo kitakunufaisha. Na ujue lau kama umma wote watakusanyika kwa ajili ya kukudhuru wewe na chochote kile watakacho kukudhuru nacho, basi wallahi hakiwezi kukudhuru isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Ikiwa utamlea mtoto wako kwa kumwogopesha watu watasema, mpaka mwisho ataiwacha haki kwa kuogopea kuwa watu watamsema ikiwa watu hawaitaki ile haki, jua kitu kimoja, ma salima ahadun min kalami nnas, hakuna yeyote ambaye amesalimika kutokamana na maneno ya watu. Wangapi wanaosemwa lakini wako katika njia ya haki? Ndio Ali bin Abi Talib katika maneno yake mashuhuri yanayojulikana, qala radiyallahu anhu wa arda, qad qila inna Allaha dhu waladin wa qila inna ar-rasula qad kahan. Ashaambiwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ana mtoto, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemkamilifu wa tabia wakamwambia ni kuhani. Ma naja Allahu wa rasuluhu min kalami alwara fa kaifa ana. Akuokoka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake kutokamana na maneno ya watu, vipi nitaokoka mimi? Vipi tutaokoka mimi na wewe kutokamana na maneno ya watu, ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amsifu katika kitabu chake na kumwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, pamoja na hayo hawakuridhika naye, wataridhika na mimi na wewe ambao tumejaa upungufu. Kwa hivyo mtoto alelewa katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hawa wanadamu usitarajie kheri kutoka kwao. Ikiwa ni kheri ni ile anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala itakupata, na ikiwa ni shari hakuna kitakachokupata isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekikadiria. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، katika makosa ambayo baadhi ya wazazi huwa nayo katika kulea watoto wao, al-israfu fi ad-darbi, kuwa na israf katika kuwachapa na kuwapiga watoto. An Aisha radhiyallahu anha kama fi sahih Muslim أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها: ارفقي يا عائشة، فإن الرفق ما كان في شيء قط إلا زانه، وما نزع من شيء قط إلا شانه. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuhusia mkewe Aisha radhiallahu anha na kumwambia, ewe Aisha, kuwa mpole, kwani upole hautakuwa katika jambo lolote katu Isipokuwa lile jambo litapambika na litakuwa zuri, na ukali hautakuwa katika jambo lolote isipokuwa utaliharibu jambo kama lile. Wangapi katika wazazi ambao mtoto anapokosa hasira zake za kimaisha akamwangushia yule mtoto kwa kumchapa kupita kiasi, na pengine lile kosa halitahammal namna atakavyomchapa yule mtoto. Alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala awsini, qala la taghdab, faraddada miraran, qala la taghdab, وقال النبي صلى الله عليه وسلم ليس الشديد بالسرعة إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. Ikiwa wajiona una hasira sana na yule mtoto, waweza kumuumiza mtoto wako, basi afadhali ujiepushe na kumchapa wakati kama ule. Na pia ukitumia mbinu hii ya kuchapa watoto, basi iwe ni kwa kiasi ya lile kosa alilolifanya, wala usifanye israf katika jambo hilo. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa arda, khadimu an-nabi sallallahu alayhi wasallam 10 sinin, yaqul: خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين فما قال لي أف قط. Nilikuwa namfanyia kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 10, hajawahi alayhi salatu wassalam hata mara moja kuniambia neno kuonyesha kuwa ameudhika. Wala qala li shay'in fa'altuhu lima fa'altahu, wala qala li shay'in ma fa'altuhu lima lam taf'alhu. Na wala hajawahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuniambia jambo ambalo nimelifanya kwa nini nimelifanya, wala hajaniambia kwa jambo ambalo sikulifanya kwa nini sikulifanya jambo kama lile. Thumma qala radiyallahu anhu wa ardhah, wa kana min ahsani an-nasi khuluqa, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wabora wa tabia alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ni juu ya kila mzazi achunge wakati anapochapa yule mtoto wake, na tizama sheria ilivyotukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrisha tuamrishe watoto wetu kuswali kwa miaka 7, hakutaja kuchapa isipokuwa baada ya watoto kufika miaka 10. Sidhani kama kuna kosa ambalo yule mtoto atalifanya kubwa zaidi kuliko kuiacha swala, pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema na muwachape wanapofika miaka 10. Ibadallah, miongoni mwa makosa ambayo wengi katika wazazi twayafanya, tarbiyatul aulad ala tawafihi al-umur, kuwalea watoto katika mambo ya upuzi. Tizama wewe, wangapi katika wazazi leo wanaowalea watoto wao wakiwalisha fikra za kidunia. Mtoto wako utakuta wakaa naye wamwambia, tizama mwanangu, mustakbali wako, soma ufanye bidii ili upate kujenga nyumba, ili upate kutembea na gari, ili uwe na kama fulani na fulani. Akawa yuamlee yule mtoto kuwa mustakbali wake ni hii dunia. Ibadallah, mustakbaluka fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Huu ndio mustakbali wa kila mwanadamu, ni imma atakuwa katika watu wa peponi ama awe katika watu wa motoni. Mlee mtoto wako akiwa malengo yake yote afikiria akhira, ile dunia ni mapito, na ikiwa atapata katika dunia iwe ataitumia dunia kama ile kwa ajili ya akhira. Lakini tizama leo wangapi katika wazazi wajuta, wamewapeleka watoto wao wakasoma katika dunia wakawa na makazi mazuri, lakini hawajui thamani ya wazazi wao, kwa sababu umemlea kwa malengo ya kidunia na yeye ataamiliana na wewe kwa malengo ya kidunia. Vipi walikuwa watoto wa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim? Tizama Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu arda, aeleza tukio la vita vya Badr vile lilivyokuwa na yeye. Qala bainama ana fi as-saffi fi ghazwati Badr, katika hali nilikuwa katika mstari wa vita, nimesimama katika safu ya vita katika vita vya Badr. Faltafattu ila yamini au an yamini wa yasari, fa idha fatayani haditha as-sin, nikitizama katika upande wangu wa kulia na kushoto nikakuta vijana wawili wadogo sana katika umri. Asema falam aman bimakanihima, nikawa sina raha sina amani wale watoto kuja katika vita kama vile. Qala idh yaqulu ahaduhuma li sirran min sahibihi, mara mmoja upande wa kulia akamvuta Kwa siri bila mwenzake kujua katika upande wa kushoto, akamwambia ya am, aina Abu Jahal, arini Aba Jahal, ewe ammi yangu nionyeshe Abu Jahal ni yupi katika wale. Qala ya ibn ammi wama tasna'u bihi, ewe mtoto wa ndugu yangu, au ya ibn akhi wama tasna'u bihi, utamfanya nini wewe Abu Jahal hata ukimwona? Qala ahadtu Allah in ra'aytuhu, nimemwahidi Allah subhanahu wa ta'ala nikimuona mimi Aba Jahal, an aqtulahu au an amuta dunahu, imma nimuue ama mimi aniue. Qala, sema sahaba Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu wa arda, wanadani thani, wa pili akaniita akaniambia, ya am arini Aba Jahl, nionyeshe mimi Abu Jahl ni yupi katika wale watu. Nikamuuliza kama yule, akasema nimemwahidi Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi nikimwona Abu Jahl ya imma mimi nimmalize ama yeye aniue mimi, lakini sitamwacha kwa udhia aliyokuwa akimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama Abdurrahman bin Auf akasema nini? Fa wallahi ma ahbabtu an akuna baina rajulaini ghayrahuma, sikupendelea niwe baina ya wanaume wawili wakubwa pasi na hao watoto wadogo. Mwanzo alikuwa yuwaonea huruma, sasa angalia vijana walivyompa moyo huyu sahaba mpaka akasema wallahi sikupendelea kuwe na watu wengine mbali na hawa vijana wawili. Qala fa araituhuma, nikawaonyesha Abu Jahal ni nani. Vita vilipoanza, yaqulu Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu warda, fashadda alayhi mithlu as-saqrain, wakaruka kama mwewe kumfuata nani? Abu Jahl la'natullahi ta'ala alayhi. Fadarabahu hatta barad, wakampiga Abu Jahl mpaka wakammaliza. Rawahu al-Imam al-Bukhari. Hawa ni watoto wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo utaulizwa na kijana, kinyozi fulani yuko wapi? Kwa nini wataka kwenda kwa kinyozi huyo? Nasikia huyu ndio yuwanyua chinja iliyo mzuri kabisa katika watu wote. Huyo ndio vijana tunaolea. Hatulei vijana ambao watasimama mpaka wazee waone raha na kujifakhiri kuwa hawa ni watoto wa Kiislamu. Sisi twalea watoto wajua maduka mazuri ya masuruali ya balaa balaa. Sisi twalea watoto wanaojua kila sehemu chafu chafu, ndio watoto tunaowalea. Na yote yatokamana nini? Tulianza kuwalea watoto wetu kwa mambo ya kipuzi, tukaanza kuwalea kuanzia wadogo ndani ya majumba kutoki ma PlayStation. Kuanzia wadogo wale watoto tukawa tuwalea kwa fikra za kidunia. Hatuwezi kutoa jail kama masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuwa wakilea watoto wao wakiwaambia Abu Jahal alikuwa akimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, popote mtakapompata mmalizeni Abu Jahal. Hawa ni watoto wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, ni mengi lau kama tutayazungumza ambayo tuyafanya ni makosa katika kulea watoto wetu, lakini haya tuliyoyataja ni katika yale ambayo ni nyeti kabisa. Wengi wetu twakosea katika jambo kama hili. Allah Allah, turekebisheni majumba yetu. Allah Allah, kurekebisha majumba yetu ili kesho tujifakhiri kuwa hawa ndio watoto watakaosukuma Uislamu mbele. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.